CCM oye! Afya amezungumza vizuri Mheshimiwa diwani hapa, sitaki kurudia, lakini nafahamu jambo moja tu kwamba tuna kweli watumishi wa kutosha, zahanati yetu iko vizuri, lakini bado tuna changamoto ya nyumba za nani, za watumishi. Na nafahamu kwamba kuna boma limejengwa hapa kwa nguvu ya kijiji, lakini bado halijaisha. Naomba ndugu zangu niwaahidi, ndani ya kipindi kifupi kijacho tutakwenda kukamilisha nyumba yetu ya watumishi. Naomba mkanikopeshe kula zenu, tumkopeshe Daktari Samia, tumkopeshe Mheshimiwa diwani, twende tukaifanye kazi, watumishi wetu wapate sehemu nzuri salama ya kuishi ili waweze kutuhudumia. Tafadhali CCM oye! Lakini mnafahamu pamoja na kituo chetu cha afya ambacho amekielezea vizuri Mheshimiwa diwani cha tarafa hii, bado kina changamoto za wodi za wagonjwa. Jambo hilo tumelibeba, tunaenda kulifanyia kazi. Lakini nadhani mnakumbuka hali ya hospitali yetu ya wilaya ilivyokuwa mwaka 2020 ndio ilivyo leo. Miundombinu iliyokuwepo 2020 ndio iliyo leo. Ndugu zangu, kuna kazi kubwa imefanyika. Amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa kipanga. Nipigieni makofi tafadhali. Tulikuwa hatuna jengo la wagonjwa wa dharura. Dharura si mnazijua? Wagonjwa wa dharura. Leo ndani ya miaka 5 tuna jengo zuri la wagonjwa wa dharura na vifaa tiba vyote viko pale ndani na wataalamu wake. Tupige makofi Dr. Samia tafadhali. Lakini tulikuwa hatuna jengo la wagonjwa mahututi ICU. Ndani ya miaka 5 tayari tuna jengo la wagonjwa mahututi, tayari limefunguliwa na linafanya kazi. Lakini tulikuwa hatuna jengo la mama na mtoto, wenyewe wanaita maternity complex. Leo tunapozungumza pale hospitali ya wilaya ukenda haina tofauti na hospitali nyingine yoyote ya rufaa hapa duniani. Tupige makofi Dr. Samia tafadhali.
Tanzania ya Mama Samia
CCM oye! Maternity ward. Maternity ward ile kina mama tayari tunataka kuifungua. Tunataka mama mjamzito akifika pale, niwaambie tu kina mama, najiandaeni kwa kupokea huduma hiyo. Mama unapokelewa sehemu nzuri, unakwenda kuwekwa kwenye kitanda kizuri, unawashiwa na TV, unafunguliwa na AC. Tutakuwa na wahudumu wazuri wa kuja kukuuliza mama, unahitaji jambo gani sasa hivi. Huko ndiko tunako kwenda. Tunahitaji mama akifika pale kwenda kujifungua iwe ni faraja, isiwe kero. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ile theater iko mule mule ndani. Ile habari tena ya kukutolewa sio wapi, haipo. Tuna kitanda pale ni automatic bed ambacho kitakuwa kinakubeba kinazunguka wenyewe mpaka kukupeleka wapi? Kukupeleka theater. Wanamaliza mambo kule, kinakurudisha wenyewe mpaka sehemu ya wodi ambayo unakuja pale kwa ajili ya kupumzishwa. CCM oye! Hiyo ndo CCM na huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, haiwezi kuwa sababu ya kwenda kumchagua CCM oye! Lakini sambamba na hilo, tunataka tuirekebishe hospitali yetu ya wilaya iwe na hadhi ya hospitali ya rufaa. Kitu gani kinafanyika wazee wangu? Sasa hivi tunapozungumza tunajenga maipo. Gesi ile ikitolewa kwenye mtambo, kutakuwa na mabomba ambayo yanapelekwa kwenye zile wodi. Kama mgonjwa anahitaji kupata gesi ya aina yoyote, inafunguliwa kwenye bomba lile, anawekwa kile kifaa mdomoni pamoja na puani kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupumua. Kwa kutakuwa hakuna habari tena ya kubeba mitungi au leo unakwenda hospitali bwana gesi imekwisha mpaka iagiziwe kutoka Dar es Salaam, sijui ibebwe kwenye meli. Utaratibu huo tena haupo ndani ya wilaya ya Mafia. Wenzetu wa Rufiji, wenzetu wa Kibiti, wenzetu wa Kilwa watakuja kuchukua gesi wapi? Mafia, baada ya Dar es Salaam. CCM oye! Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan na huyo ndo Kipanga. Nipigeni makofi ndugu zangu.
CCM.
Mna baya mie?
Tuna imani na Samia.
CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kutokana na kuboresha huduma.
Kaskazini, tumejenga kituo cha afya kingine tarafa ya Kusini, na hivi sasa tunajenga kituo kingine cha afya katika kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo, ambayo itakuwa ndio kituo kikubwa kuliko vyote vya afya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nipigeni makofi na waambie ukweli ndugu zangu. Katika kipindi cha miaka 5, jumla ya kina mama 7,563 walijifungua katika hospitali yetu ya wilaya au katika wilaya ya Mafia. Ndugu zangu, niongeleni sana kina mama, jipigeni makofi.
Kina mama pigeni makofi kidogo.
CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Umeme kishazungumza, kuna haja ya kuongeza? Tunafahamu kwenye eneo la umeme hapa jimbo tuna vitongoji 6. Si ndio? 6 7. Vitongoji 7. Katika vitongoji hivyo 7 hakuna kitongoji ambacho hakijapitiwa na umeme au umeme haujafika. Ndugu zangu, niwaambie, katika kuhakikisha kwamba umeme unafika kila sehemu, tayari tuna mradi mkubwa wa umeme ambapo kila kitongoji kimetengewa nguzo 40. Kazi tayari imeshaanza na baadhi ya nguzo tayari zimeshaanza kufika kwenye kata zetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, lile jambo tulikuwa tunalizungumza kwa muda mrefu kwamba tumefanya wiring, umeme haujafika, tumefanya hivi, umeme bado, kaeni mkao wa kula. Muda si mrefu nguzo hizo zitafika katika kila kitongoji na kazi itaanza katika kusambaza katika kila eneo ambalo umeme umefika, basi utakwenda ndani zaidi kuhakikisha kwamba kila nyumba inawaka umeme, lakini kila nyumba inafikiwa na umeme. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Maji, kuna haja ya kuongeza? Kuna haja ya kuongeza? Mradi wetu wa umeme ambao umefikia 55%. Jana tulikuwa na kikao na wenzetu wa RUWASA na tumekubaliana kwa kauli moja, tayari fedha kwa ajili ya umaliziaji zimeshafika. Ni dhamira yetu ndani ya miezi mitatu, mwezi huu wa 9, mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11, mradi wetu wa maji ufikie 100%. Na angalau katika kila kitongoji kuwe na vile vichotea maji visivyopungua 3. Dhamira na nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wamama na wababa na jamii kwa ujumla haitembei zaidi ya mita 100 kwa ajili ya kuyafuata maji. Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali.
Makofi kwa Mama Samia.